Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yesu asifiwe, mtazamaji wa CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Leo tupo kanisa la EAGT Sinai kukutana na wanakwaya ambao wameimba katika albamu ile ambayo umeiona kwenye imetrend kwa kipindi hiki kwenye ukurasa wa YouTube. Kwa wale ambao mnafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube, mtaweza kushuhudia nyimbo zao ambazo wameimba Sinai kwaya kutoka EAGT Sinai. Na leo tumebarikiwa tukaweza kuwatembelea na hata tupo kanisani kwao. Sasa leo tuna moja ya waliohusika katika utunzi na uimbaji wa nyimbo zile pale. Mbele yangu hapa niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima
Njema tu, habari ya siku?
nzuri sana.
Hongereni na shughuli nzuri. Tumeona na tumebarikiwa na huduma mlioifanya ya uimbaji.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani kwa faida ya wanaotutazama?
Naitwa Leonard Masumbuko.
Leonard Masumbuko, tumekuona mara nyingi kwenye vipande vingi vya nyimbo zenu hizi ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii. Na wewe pale kwenye kwaya ni nani?
Mimi ni upande wa fundi mitambo.
Okay, fundi mitambo. Nafikiri mtazamaji wa CGM4 Online TV, hali kadhalika Sinai kwaya, unaweza kushuhudia kwenye maandishi ya title ya baada ya albamu kuisha, fundi mitambo tulionyeshwa alikuwepo Mr. Leonard Masumbuko. Ni fundi mitambo wa kanisa hili hapa eh?
Ndio.
Sawa. Tumekuona ukihudumu na ukisolo baadhi ya nyimbo. Ni nyimbo gani ambazo umeweza kusolo ili kusudi kwa faida wale wanaofuatilia, ili kusudi kama umeona wimbo mmoja unaweza ukazifuatilia nyimbo zote?
Ziko albamu ya sasa hivi ziko 6 na albamu ya zamani ziko 8.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia hapa wana nyimbo 14 ambazo unaweza ukazifuatilia na ukazibarikiwa nazo kupitia chaneli yao ya Sinai kwaya EAGT Mwanga Kigoma, na ukabarikiwa na huduma ya uimbaji ambazo ni nyimbo ambazo zimejaa utukufu, zimejaa baraka, zimejaa mafundisho, zimejaa maonyo, na hususa katika kipindi hiki ambacho Yesu anakaribia kurudia kanisa. Mzee Leonard, umesema umesolo nyimbo ngapi kwenye albamu hiyo?
Nimesolo nyimbo 2.
Sawa
Nimesolo Ayubu, lakini vile vile nimesolo Moyo, Moyo wa Mwanadamu.
sawa, Moyo wa Mwanadamu.
Na lile la sirini mwako. Aliyaona yaliyokuwa moyoni mwake Kaini, alivyopanga kumuua ndugu yake Habili. Aliyaona yaliyokuwa moyoni mwake Kaini, alivyopanga kumuua ndugu yake Habili.
Mtazamaji, Moyo wa Mwanadamu sio ya kukosa, ifuatilie kwenye chaneli yao ya Sinai kwaya, utabarikiwa hakika. Unaweza ukatupatia kipande kidogo kile cha Ayubu, Mungu alimbariki mpaka na watoto. Ni kipande ambacho tumebarikiwa sana.
Aha. Ayubu alishinda yote, Mungu akamuongezea mali na watoto maradufu. Wimbo mwingine nime solo wimbo ambayo ni Tanzania, wimbo wa Tanzania imeandikwa Taifa, lakini ule wimbo tena nimehusika, nimegonga.
Tanzania. Yes. Sawa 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 sawa
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli anazidi kutusaidia.
sawa. Mtazamaji, unaruhusiwa kufika Sinai kwaya ili tuweze kuona na kukutana nao ana kwa ana. Hali kadhalika tunakukumbusha usiache kusubscribe kwenye channel yao ile ya YouTube ya Sinai kwaya EAGT Mwanga Kigoma, ili kusudi uweze kubarikiwa. Kama uko manispaa Kigoma na mikoa jirani, unakaribishwa Kigoma. Ukifika usiache na usikose kufika mahali hapa kanisa la EAGT Sinai Mwanga Kigoma kwa mchungaji Steven Mloi. Na Mzee Leonard, kabla hatujakuacha tukajiunga na mwenyekiti wa kwaya, ule wimbo una maombi ndani na una sifa.
Naam. Aha. Ndio.
Mtunzi alikuwa ni nani, Mzee Leonard?
Mtunzi Sasa hivi anaishi Arusha, anaitwa Abbas.
Sawa. Sawa.
Ndo aliyetunga wimbo ule.
Sawa. Mtazamaji, ni wimbo unaitwa Taifa, eh?
Taifa.
Taifa. Unaweza ukausearch kwenye channel ya Sinai Kwaya YouTube pale, utabarikiwa hakika. Hii albamu yao imesheheni kila namna ya nyimbo ambazo wewe kwa uhitaji wako unaweza ukapata. Zipo nyimbo za maonyo, zipo kama hizi za taifa kwa ajili ya Tanzania, kuiombea taifa, kuombea viongozi waliopo na hata wale wajao. Hii nyimbo na hii album kwa ujumla tunaweza kusema imekuwa baraka, na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube mbalimbali, nafikiri hizi nyimbo zimetrend kwa kipindi kifupi sana, hususan ndani ya huu mwezi wa tatu na mwezi wa nne tangu zilipoachiwa nyimbo hizi. Hongereni sana, tumeona uzinduzi wenu ulifana kabisa, na mmeizindua albamu yenu ikiwa na nyimbo 14.
Asante. Ndio.
Kuna albamu nyingine bado ambayo tunaweza kuisubiri kutoka kwenu, maana hii imekuwa ya baraka sana.
Yani muda sio mrefu tutakwenda kutoa albamu nyingine tena.
Sawa. Kwa kikubwa mtazamaji, kikubwa waombee watumishi wa Mungu kukisubiri albamu nyingine. Ile ya kwanza ilikuwa ni kionjo, inayokuja sasa nafikiri itakuwa kubwa kuliko. Hakika mmefanya, mmefanya, mmefanya.
Asante, asante sana.
Tunakushukuru sana Mzee Leonard, tunakushukuru sana.
Asante. Asante.
Nafikiri watazamaji wataendelea kuona na kufuatilia nyimbo hizo ili kusudi kubarikiwa.
Asante. Naam. Asante.
Asante.
Kubarikiwa sana.
Yes, tupo na mtu aliyehusika kupiga gitaa bass. Kama ulisikia kwenye zile nyimbo bass kirindimo, hususan na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli yao, huyo ndio alirindimisha gitaa la bass kwenye zile nyimbo za Sinai Kwaya. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amos Steven Mlowe.
Amos Steven Mloi. Bwana asifiwe mtazamaji, huyu ndio alipiga ile nyimbo ya moyo. Chukua kipande kidogo uende kwenye ile nyimbo ya moyo usikilize vizuri gitaa la bass lilivyopigwa pale kwa usanifu na ustadi na upako ukiwa juu ya Roho Mtakatifu. Mtumishi, kwenye ule wimbo wa moyo, moyo wa mwanadamu, tuliona kile kipande mlipiga nafikiri mlikuwa mlipigia hapa kanisani nafikiri. Ndio. Ni changamoto gani ulikutana nayo wakati unarekodi?
Changamoto sana, changamoto yoyote.
Ulikutana na changamoto, mambo yalikuwa vizuri eh?
Mambo yalikuwa vizuri.
Ubarikiwe sana. Tumebarikiwa sana na huduma yako kwa sababu watazamaji ambao wamefuatilia chaneli yetu ya CGM4 Online TV hali kadhalika na Sinai Kwaya wamebarikiwa na upigaji, usanifu uliotumika katika vyombo vile vimetulia.
Amen. Kweli.
Hakika ni kazi nzuri umeifanya. Tunakutegemea kwenye albamu nyingine ijayo bila shaka.
Kweli hamna shida.
Sawa, wewe unapiga chombo gani hapa tofauti na gitaa la bass hapa kanisani?
Solo guitar.
Solo gitaa.
Yeah.
Sasa watu wakihitaji huduma yako wanaweza kupata hapa hapa kanisani au sehemu nyingine tofauti?
Hapa hapa kanisani.
Wakikwambia wanataka wakununue kwenye wakutoe Sinai Kwaya, utakubali?
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Yeah.
Mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anahusika kupiga vyombo vya muziki hapa kanisani, pia anatembea na Sinai Kwaya akipiga vyombo kwa usanifu. Kama unasikia vyombo vilitulia, magitaa, vinanda, vitu gani, mtumishi alihusika pale kwenye moja na mbili.
Yeah.
Tunakushukuru mtumishi.
Nashukuru sana.
Unawaambiaje watazamaji wa Sinai Kwaya hali kadhalika wa CGM4 Online TV?
Nawaalika wafuatilie chaneli yetu ya EAGT Sinai Kwaya, wafuatilie nyimbo zetu, wa subscribe, wa view hivyo.
Asante, karibu sana. Yes, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Sinai Kwaya hali kadhalika CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kutufuatilia kupitia channel zetu za Facebook, YouTube, TikTok na Instagram. Tupo kule kwa jina la CGM4 Online TV. Tupo na Sinai Kwaya leo, tumeamua kuwafikia kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii. Sinai Kwaya wamezindua albamu yao tayari hii mwezi wa tatu mwishoni, na nyimbo zao zimeachiliwa takriban nyimbo 14 ambazo zimesheheni maudhui mbalimbali ya Kiafrika na Kitanzania na zile nyimbo zilizojaa upako na baraka.
Tupo na soloisti aliyehusika kwa asilimia kubwa nyimbo, mliona sura yake ikionekana pale ikijaa bashasha na upako. Sasa tuko naye moja kwa moja live. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris Nation.
Sawa, tumebarikiwa na huduma yako, hususan tulipoona sura yako ya kusoro. Unajua uimbaji siku hizi uko tofauti. Kuna mtu anaimba hapo haoneshi anachokiimba kama ni chenyewe, lakini wewe ulichokiimba na ulichokuwa unaonesha ni hakika. Mtazamaji utakuwa shahidi ukitazama ile nyimbo ya Afrika na wimbo mmoja huu aliimba, nafikiri ni wimbo Jerusalem, eh?
Yerusalemu.
Yes, Jerusalem. Unaweza ukatazama hizo nyimbo ukazifuatilia kwenye channel yao ya Sinai Kwaya EAGT, ukaweza kuangalia nyimbo hizo ameziimba kwa kumaanisha, tofauti na uimbaji wa kisasa ambapo anachokiimba na anachokionyesha tofauti. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu alimpaka mafuta, alichokiimba na alichokuwa anakimaanisha ni kile kile. Mtumishi, hongereni kwa huduma nzuri kwanza.
Asante.
Hongereni, mmezindua albamu yenu, watu tumebarikiwa na tulisubiri kwa hamu sana.
Amen. Amina.
Hongereni sana na Mungu awabariki.
Asante. Amen.
Yes, tumekuja hapa tuweze kujua ni kwaya chache ambazo zimetoa albamu na tayari zipo kwenye mitandao ya kijamii. Ni mafanikio gani mnaweza kuatibia siri kidogo, ili kusudi na wengine walioko chini wanawaza wataweza kufikia hatua hii kwa namna gani, mtumishi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, njia ya kufanikiwa katika yote ni ndani ya maombi, tukanyenyekea mbele za Mungu, maana Mungu ndio mwenye maamuzi yote. Akawa ametusaidia, akatutunuku, basi akatufanikisha. Mungu akatusaidia tukazindua.
Mtumishi, tumeona nyimbo zako ukisoro kwa muda mwingi, umesoro kwa muda mwingi kwenye nyimbo kadha wa kadha, mtumishi.
Tunamshukuru Mungu. Ndio.
Nyimbo zile za mwanzo na hizi, anasema mtumishi, nyimbo sita, nyimbo nane mmeziimba kwa wakati tofauti tofauti.
8.
Ni muda gani ambao umehudumu na hii kwaya Sinai Kwaya?
Muda ambao ninao kwenye hii kwaya na miaka 25 sasa.
Miaka 25 huko na Sinai Kwaya.
Ndio.
Na mtazamaji, unaweza kuona ni ubobevu wa hali ya juu na ni mpaka mafuta hakika. Miaka 25 bado hajatetereka na yuko nayo Sinai Kwaya, na kama ulivyosikia wanajipanga kutoa albamu nyingine ya pili, bado hawatetereki. Sasa mtumishi, unaweza ukatupatia kionjo kidogo? Ule wimbo wa Afrika umetrendi sana na watu wameupenda, ni wimbo ambao umegusa mioyo ya watu. Unaweza ukatupatia kionjo kidogo pale ili kusudi anayetazama aweze kuelewa hakika ni yeye.
Amina. Ule wimbo nimesolo mwanzo hadi mwisho.
Sawa
Kwa naweza nikaimba kipande tu ambacho ni cha katikati ambacho kinasema, ushauri wetu sisi kwa viongozi wetu wa nchi zetu za Afrika, rudisheni amani, rudisheni umoja, rudisheni ushirika, rudisheni, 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 rudisheni upendo Afrika.
sawa.
Ushauri wetu sisi kwa viongozi wetu wa nchi zetu za Afrika, rudisheni amani, rudisheni umoja.
Naam, mtazamaji, bila shaka umeelewa, hapepesi ni yeye mwenyewe, ni yeye. Kwa hiyo mtumishi, tumebarikiwa na huduma zenu. Unaweza kuambiaje wanaotazama na wanaohitaji kupata albamu yenu kwenye mitandao ya kijamii na pia maeneo mnayopatikana kwa hapa Kigoma na kwenye mitandao yenu mnapatikana kwa njia gani? Kuna mtazamaji anahitaji kuona na anahitaji kusikia na kubarikiwa na nyimbo zenu.
Tunapatikana kwa YouTube Ukitutafuta pale ukaandika Sinai Kwaya Kigoma tunapatikana. Pia kwa hapa tunapatikana hapa hapa Mwanga Sinai EAGT. Tunakubaliana na mtu yeyote anayetualika kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tuko tayari wakati wowote kuhubiri Injili kwa ajili ya Kristo. Na watu wasiache kuziangalia nyimbo zetu, zina ujumbe kabisa unaojitosheleza, utakuokoa na kukuponya na utakuwa na maisha ya amani. Amen.
Barikiwe sana. Usiache kusubscribe kwenye channel yao ya Sinai Kwaya EAGT Mwanga, hali kadhalika CGM4 Online TV kwenye ukurasa wetu wa YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Mtumishi wa Mungu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na tumekuwa baraka na tunawaahidi kuendelea tu kuungana na nyie na kuwatia moyo kwa ajili ya kazi nzuri mnazozifanya, na tutazidi kuendelea kuwapatia watazamaji wanaotufuatilia mwendelezo wa huduma zenu mbalimbali kutokea hapa na hata hizo albamu zinazokuja tutakuwa pamoja. Neno lako la mwisho kwa wanayetazama chaneli zetu na kwa wale ambao wanahitaji wanaoendelea kufuatilia chaneli yenu, neno lako la mwisho mtumishi.
Waendelee kutufuatilia na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuandalia vitu vingine vipya vinakuja vingi. Amina. Mungu awabariki.
Amina. Hawezi kuondoka hivi hivi, lazima tuachie kionjo. Ehe, roho itendayo dhambi.
Roho itendayo dhambi amesolo tena mdogo wangu mwingine pale, sauti ya sehemu ya kwanza, sehemu ya katikati, mwisho nikasolo mimi.
Sawa.
Amen.
Tupe kionjo, tupe kionjo, tupe kionjo cha roho itendayo dhambi.
Roho itendayo dhambi itakufa. Siku inakuja sasa yake Bwana mbinguni kwa Baba mbinguni. Mwana hata uchukua, mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Dhambi, dhambi yako ndugu, roho yako, dhambi, dhambi yako ndugu, roho yako.
Asante mtazamaji, bila shaka usikose, usikose, usikose kufuatilia vipande hivyo, nyimbo zao. Nenda katazame YouTube, Sinai Kwaya wapo tayari na utaweza kubarikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Mtumishi wa Mungu, tupo Sinai Kwaya, tuko nao hivi leo kama tulivyoahidi tutawatembelea, na sasa tuko nao live moja kwa moja. Nipo na soloisti, kama uliona kile kipande cha moyo, tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, unaitwa nani?
Amina. Naitwa Rachel Nashoni Matagira.
Sawa, tumebarikiwa na huduma yako nzuri.
Amina.
Tumebarikiwa na huduma yako hasa kwenye nyimbo kadha wa kadha, tumekuona ukisolo pale kwa umahiri mkubwa ukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Watu wameokolewa, watu wamebarikiwa, watu wamepona kupitia sauti yako.
Amen.
Huyu ni soloisti, alihusika katika nyimbo mbalimbali, hususan huu wimbo wa moyo. Ukiangalia hiki kipande ameimba yeye, na sasa tuko naye moja kwa moja kama tulivyo kawaida yetu. Sisi ni Injili, Injili ni sisi, ni kukusogezea Injili kiganjani. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili sisi. Usisahau kusubscribe, utufollow pia kwenye Facebook, Instagram na TikTok kwa jina hilo la CGM4 Online TV. Hali kadhalika watembelee Sinai Kwaya kuona nyimbo zao na kubarikiwa na nyimbo zao. Rukuki, albamu iliyosheheni nyimbo 14 na suni inakuja nyingine kutoka kwao Sinai Kwaya. Mtumishi, hongera kwa huduma nzuri.
Asante.
Tumebarikiwa sana na kazi yako na kile kipande cha moyo wa mwanadamu umetunga mwenyewe pale? Alitunga nani?
Mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Michael.
Mwalimu Michael.
Ndio.
Sawa, unaweza ili mtazamaji ambaye anahitaji kwenda kuiona hiyo album na kusikiliza wimbo huu wa moyo Aweze kuthibitisha kabisa, hakika hawa ni Sinai kwaya, hakika hawa wanaimba, hakika hawa wamevuviwa. Unaweza kumuonyesha kile kipande kidogo tu ili aweze kukubali. Karibu. Sawa, karibu.
Moyo, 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 moyo wa mwanadamu, Mungu ndiye anajua yaliyomo sirini mwa mtu, kwa kuwa hakuna lililofichika mbele zake Baba Mungu. Oh.
Moyo, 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 moyo wa mwanadamu, Mungu ndiye anajua yaliyomo sirini mwa mtu, kwa kuwa hakuna lililofichika mbele zake Baba Mungu. Oh.
Na bila shaka, bila shaka ni yeye.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna watu wanahitaji kupata albamu yenu nzima nzima ya hata hawa wanaotutazama sasa hii wanahitaji kuiona albamu yenu, au pia wanahitaji huduma zenu na wanahitaji kufika mahali mlipo. Ni kwa njia gani wanaweza kawapata? Ni kwa njia gani wanaweza kupata albamu yenu hiyo, na ni kwa njia gani wanaweza kufika mlipo, na huduma zenu wanaweza kalipata kwa njia gani? Mtumishi.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo yote yanapatikana. Ukienda YouTube, ukifungua pale unatupata, lakini hata kwa njia ya flash, ya CD, vyote vinapatikana, haina shida.
Mtazamaji, usiache, usikose hii albamu, hakika utabarikiwa nayo.
Amen.
Tunakushukuru mtumishi wa Mungu, tukutakie majukumu mema na uendelee na moyo huo huo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kutoka hapa Sinai kwaya.
Amina.
Asante.
Amina, Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na mwenyekiti wa kwaya Sinai kwaya, kwaya hii ambayo imejidolea umaarufu hivi karibuni kwenye mitandao ya YouTube, mitandao ya kijamii, Sinai kwaya na nyimbo zao mbalimbali rukuku zilizojaa upako, zilizojaa baraka, zilizojaa uweza. Sasa tuko naye live moja kwa moja mwenyekiti wa kwaya yenyewe. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaitwa nani?
Aaron Nyabakari Kilima.
Aaron. Aaron ndio mwenyekiti wa kwaya hii ya Sinai kwaya. Kama mlivyoona mafanikio makubwa ambayo wamepata kwenye albamu hii ambayo ina nyimbo takriban 14, na Suni mwenyekiti huyu hapa ameiandaa kwaya yake tayari kwa ajili ya kutoa albamu nyingine. Mtumishi, kwaya chache sana ambazo zinaweza kufikia hatua mliofikia.
Ndio. Kwa kweli mtumishi, ilikuwa kazi, lakini Mungu alitusaidia.
Sawa. Sawa.
Tulikuwa na maono ya muda mrefu, lakini kwa wakati ya Bwana tumeweza, kwa maombi, kwa ushauri na kwa kujifunza na kwa wengine waliotangulia, tumefanikiwa kwa mfumo huu.
Sawa. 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 Sasa kuna wanaotaka kupata albamu zenu kwenye channel yenu ya YouTube, tayari nyimbo zenu ziko pale, na una neno gani la kuambia watazamaji wanaofuatilia kwa njia ya Facebook, wale walioko TikTok, wale walioko Instagram na wale walioko YouTube, una neno gani kwao kwa ajili ya kwa yako hiyo?
Ndio, kwanza kabisa watu waombee kwa Mungu, lakini pia waelewe kwamba hii ni trailer tu, bado kuna kazi nyingine kubwa zaidi ya hii inakwenda kuja. Watu waombee kwa Mungu na wadushike mkono pale, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu pia. Watakuwa wamewekeza kwa Bwana, kwa mali zao, kwa maombi, Mungu atawabariki.
Sawa, mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa Sinai kwaya, anatoa neno lake, anawakaribisheni muendelee kuwashika mkono kwa njia ya maombi, hali kadhalika kwa hali na mali, ukibarikiwa unaweza ukawatembelea. Mnapatikana Kigoma maeneo gani hapa?
Sisi tunapatikana Kigoma, kanisa la EAGT Sinai. Ukipita hapa karibu na mlima wa kanisa la Moravian, unapanda juu utakutana na kanisa kubwa inaitwa EAGT Sinai, ndipo tunapopatikana.
Usiache kufuatilia channel yao, zipo nyimbo zao tayari, zipo kwenye ukurasa wao wa YouTube kwa jina la Sinai kwaya EAGT Mwanga Kigoma. Utapata nyimbo zao zote, Moyo wa Mwanadamu, Uovu wake mwenye uovu, taifa lipo pale, hali kadhalika Yerusalemu, Afrika na nyimbo nyingine, akina mama, nyimbo zipo nyingi za vijana, za wababa, za Afrika, za kwa ajili ya taifa na maombi zipo pale. Mwenyekiti, tukushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Kama alivyosema, yuko tayari kutoa kitu kingine. Hii walikuwa wanatoa tu kwa ajili ya, lakini inakuja album nyingine kubwa.
Usikae mbali, kikubwa subscribe ya Sinai Kwaya kwenye ukurasa wa YouTube ili uendelee kubarikiwa. Ubarikiwe mtumishi.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Tunakushukuru sana.
Karibu sana.
Na karibu sana.
Asante.
Asante.
Live kutoka Sinai Kwaya. Ulikuwa nami Mr. Baraka, Baraka Leonard. Nipo na nyie bega kwa bega kuhakikisha tunawaletea vitu vizuri. Kikubwa usiache kusubscribe na kufuatilia chaneli yetu ya Facebook, YouTube na TikTok kwa jina la CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Chao.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Joseph Pende, unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.